Jina langu naitwa Hamis Ngasha aka Mr. Adson. Katika filamu ya Bora Ningesoma, ukiangalia utaona mbwembwe ambazo nimezifanya mule ndani. Lakini leo sikuja kwa ajili ya filamu, leo nimekuja kuonesha maudhui ya kuigiza sauti takribani 4 au 5 za wachekeshaji, za waigizaji wa Bongo Movie na alkadhalika. Sauti ya kwanza ambayo nitaanza nayo ni sauti ya Kingwendu. Jamani, nafikiri tunamfahamu vizuri Kingwendu. Hebu sikiliza hii hapa.
Hakibitishomi heno heno de magambo. Mwanangu kabla sijaanza mnanitazama nini? Mnanitazama mnijui? Hello hello. Mimi leo nachotaka kusema kwanza namtaka nini kwa Hinju? Hinju ze kameramani. Hello hello.
Ya, hiyo nilikuwa ni sauti ya kwanza kabisa ya Kingwendu. Sauti ya pili ambayo nitawapa leo ni sauti ya Masanja Mkandamizaji. Hebu sikiliza hiyo.
Waleja wazome muli bwanju na kadamiza na habari ya ze comedy. Alafu hata ze comedy linaanza alafu na wewe unabaki unanitizama. Habari ya kwanza muli kwani. Laiti Jakaya Mrisho. Jakaya Mrisho bwana wani.
Na hiyo ilikuwa ni sauti ya pili ya Masanja Mkandamizaji. Lakini sauti ya tatu ni sauti ya Gabo Zigamba. Ni sauti ambayo ametumia katika filamu yake safi ya Bora nani bado natafuta. Hii hapa. Badilisha. Ndio katika maisha tuliokuwa nayo haya. Ndio maisha magumu kweli. Ndio baba yangu mimi alipopata tabu za kutabika juu yako wewe. Ndio wala sio wao kunifanya vitu kama hivi mimi. Ndio najua jinsi gani nilivyosota mimi mpaka kufikia leo hii. Ndio patilisa wewe, ndio mwanamke wangu ninayekupenda kutoka katika moyo mimi. Ninapozungumza haya kujisikia kunyonga na kujisikia kunyong'onya katika moyo. Mwanangu huyu ndio mwacha hapa, njoo aje kufahiti, aje kufika maisha mimi na wewe aje kutulisha. Na hiyo ilikuwa ni sauti ya gapi ya tatu ya Gabo Zigamba. Lakini sauti ya nne ni ya Steven Charles Kanumba.
Kanumba.
Tunamfahamu sana huyu jamaa. Hii hapa. Mimi nafikiri wengi walikuwa wanataka kujua sauti ya Steven Charles Kanumba inapatikana sehemu gani. Na leo lazima nigonge watu waelewe kwamba Steven Kanumba bado anaendelea kuishi. Na hata kama tayari ameshapotea katika huba, basi lazima katika moyo wa watu bado watabaki na wengine watafahamu kwamba Steven Charles Kanumba bado yupo. Hiyo ilikuwa ni sauti ya tatu ya Steven, ya nne ya Steven Charles Kanumba. Sauti ya tano ni ya nani hapa? Maana wapo wengi wengi jamani.
Magari.
Ya Mzee Magari ya. Hii hapa, sikiza kwanza Mzee Magari.
Habari ya baba yangu. Nilishasema tangu jana kwamba wale watu waliokuja kupigana na mimi hawawezi, wao ni bado watoto wadogo. Sasa nataka wewe uende ukasimamie kule, nenda kakati kichwa chake leta hapa. Nafikiri tumeelewana.
Hiyo ni sauti jamani ya tano. Leo niishie hapa, niwashukuru sana jamani watazamaji wangu. Hivyo ni vidokezo vya sauti ambayo nimetoa, lakini bado kuna vingi ambavyo vinakuja. Nina sauti kibao ila leo natoa hizo. Nashukuru sana, asante sana na jao.